بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. لعن الرافضة لأبي بكر وعمر وعائشة وحفصة رضي الله عنهم. Kuwalani mashia masahaba hawa watukufu na watoto wao. Rawa al-Kulaini an al-Hasan ibn Thuwair wa Abi Salamah as-Siraj qala sami'na Aba Abdillah wa huwa yal'an fi duburi kulli maktubin arba'atan min ar-rijal wa arba'a min an-nisa. Tulimsikia Aba Abdillah naye akiwa na mlani kila baada ya sala ya faradhi wanaume wanne na wanawake wanne, fulanan wa fulanan wa fulana wa Muawiya, wayusammihim, na akiwataja majina, wa fulana wa fulana wa Hinda wa Ummu al-Hakam ukhta Muawiya. Walmakniyu anhum bi fulan min ar-rijal huwa Abu Bakar wa Umar wa Uthman. Wale wanaume ambao wanakusudia kuwalani ni Abu Bakar na Umar na Uthman. Kadhalika katika wanawake ni Aisha wa Hafsa. Yuwadhihu dhalika Muhammad Baqir al-Majlisi haithu yaqul, haya ni kwa wazi na Muhammad Baqir al-Majlisi pale alipokuwa akisema, wa aqidatuna, yani ashia, fi tabarru, na itikadi yetu mashia katika kujiweka mbali na kujiweka mbali, annana natabarra min al-asnam al-arba, sisi tunajiweka kando na kujiweka mbali na masanamu manne, Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Muawiya, wa nisaa al-arba, na wanawake wanne, wa nisaa al-arba Aisha wa Hafsa wa Hind wa Umm al-Hakam, wa min jamii ashya'ihim wa atba'ihim, na wafuasi wote, wa annahum sharru khalqi llahi ala wajhi al-ardi, na kwamba hao ndio viumbe waovu mno katika mgongo wa ardhi, wa annahu la yatimu al-imanu billahi wa rasulihi wal a'imma illa ba'da at-tabarru min a'daihim, na ya kwamba haitimii imani ya kumwamini Allah na mtume wake na maimamu ila baada ya kujiweka kando na maadui zao, na akimaanisha maadui zao ni hao tuliowataja. Amesimulia Al-Qummi fi tafsirihi, ambayo hiyo ni katika aqdam wa a'zam at-tafasir, kutoka kwa Abi Abdillah anasema, ma ba'atha Allahu nabiyyan illa wa fi ummatihi shaytanan, Allah hakumtuma mtume yoyote isipokuwa katika umma wake kuna mashaitani wawili, yuudhiyanihi wa yudhallilani nnas ba'dahu, wakiwa wanamuudhi mtume huyo na kuwapoteza watu baada yake. Fa amma sahiba Nuh faqad Tuyafus wa Khuram au kama yuntaq, wa amma sahiba Ibrahim famukthal wa Razam, wa amma sahiba Musa fasamiri wa Mar'aqiba, wa amma sahiba Isa fabulus wa Maryatun, wa amma sahiba Muhammad fahibtar wa Zuraiq, yani bihibtar Umar ibn al-Khattab, ويعني برزيق أو برزيق أبا بكر الصديق، فسره الملا الهندي. نعم. Wakataja hao kila mtume wakataja majina yao, sijui amewatoa wapi, lakini mwisho akamtaja Abu Bakar na Umar. Na katika yale ambayo wako nayo mashia ni kuwaapiza masahaba hao wawili na kuwaapiza watoto wao. Na moja katika dua mashuhuri ni kuwaombea masanamu mawili ya Kiquraish na kuwaapiza wao, na hii ni moja katika dua iliyokuwa bora katika dua zao. Na masanamu mawili ya Makuraish wakikusudia Abu Bakar na Umar, na marafidha wanaona kwamba dua hii inatoka kwa Ali ibn Abi Talib. Katika dua yao wanaomba, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wal'an sanamai Quraish wa jibtayhima wa taghutayhima wa ifkayhima wa ibnatayhima alladhaini khalafa amraka wa ankara wahyak. Wa fi akhirih, katika mwisho wake dua hiyo, Allahumma il'anhuma fi maknuni sirri wa dhahiri alaniya la'nan kathiran abadan daiman daiban sarmadan la inqita'a liamadihi wala nafadha liadadihi la'nan ya'udu awwaluhu wa la yaruhu akhiruhu lahum wa li'awanihim wa ansarihim wa muhibbihim wa mawalihim wal muslimina lahum Allahumma adhibhum adhaban yastaghithu minhu ahlu an-nar, amin ya rabbil alamin. Hii ni dua ambayo wanaiomba Mashia wakiwaapiza katika dua hiyo Abu Bakar na Umar. Kipi kilichobakia kwa Muislamu kuwa na mapenzi na kuwatakia au kuwekea dhana njema watu ambao itikadi yao ni hii? Hawa ni makafiri waliokita katika ukafiri na wenye chuki na dini hii sahihi ya Uislamu. Nisbatu Aisha ila alfawahish waliyadhu billah, kunasibishwa Aisha katika machafu, Allah tukinge na jambo hilo na mweke mbali. Balaghat alkhissatu arrafidhiyya walinhitatu alkhuluqi walbadha'atu fi alalfadh walfujur fi alkhusuma, pamefikia ule uchafu, ubaya wa mashia na mporomoko wa tabia zao na uchafu katika matamko na uovu katika ugomvi. Ila nisbati Aisha, kumnasibisha Aisha ila alfahisha, wasaqu alhikayati almuntina, kumtupia Aisha uchafu na wakazichunga chunga baadhi ya hikayati, visa na habari chafu zenye uvundo. Wa wallahi law anna rajulan la dina lahu wa lahu muru'a wa khasama ahadan latarafa an yunsiba irda dhalika alkhasm ila alfahisha. Anasema wallahi lau kama kuna mtu hana dini lakini ana utu tu na akagombana na mtu mwingine, basi angepata uzito, angejiweka mbali kunasibisha heshima ya yule khasimu wake katika uchafu. Wa huwa ya'lamu bara'atu ahlihi, na anatambua umbali wa watu wake kuwa nalo jambo hilo, wa tuhrihim, na ule usafi wao. Yamna'uhu hayauhu wa tamna'uhu muru'atu, haya zake zitamzuia, utu wake utamzuia. Fakaifa samahat lirrafidha nufusuhum wa tawa'atuhum anamiluhum an yusawidu kutubahum biqisasin kadhiba athima. Vipi sasa mashia nafsi zao zimewaruhusu na ikawa wameitii wamevitii vidole vyao au mikono yao kuwaandika katika vitabu vyao visa vya uongo, wakavijaza vitabu vyao visa mbalimbali vya uongo vichafu. Tunsabu Aisha zauja Rasulillah, vyenye tunsabu Aisha au tansibu Aisha zauja Rasulillah, vyenye kumnasibisha Aisha mke wa mtume wa Allah, wa habibatahu ila alfahisha, na kipenzi chake katika machafu. Wa hiya allati tuhimat fi hayatiha min qibali almunafiqin, nani ule uchafu aliotuhumiwa katika uhai wake kutoka kwa wanafiki. Faanzala bara'ataha qur'anan yutla ila yaum alqiyama, Allah akateremsha kumtakasa nao uchafu huo na Qur'an itayosomwa mpaka siku ya Kiyama. Wa iraghamat unufu rafidha, hata kama zitachukia nafsi zao mashia, wazanadiqa wa kullu kadhabin ashir, na kila mtu muongo ambaye ni mchafu. Sheikh baada ya kutaja hapa anasema a'tadhil alqari an iradi hadhihi almarwiyat liqissatiha wa natniha wa ala wadi'iha ma yastahiquhu min al'adhab alalim almuhin, na mimi natoa udhuru kwa msomaji kutoweza kuzitaja hizi riwaya kwa uchafu wake na uvundo wake, na pia kwa yule ambaye alizitunga riwaya hizo atakipata kutoka kwa Allah kile anachostahiki katika adhabu yenye kudhalilisha. Wa in shi'ta an tandhura ilaiha farji', ikiwa utataka kurejea katika hayo walioyataja rejea kwenye kitabu cha Tafsiri al-Qummi, Al-Burhan lil-Bahrani, At-Tawaif libn Tawus, Masharik Anwar al-Yaqin li Rajab al-Bursi, Ihtijaj at-Tabarsi. Naam. اتهام الرافضة عائشة وحفصة بأنهما وضعتا السم للنبي صلى الله عليه وسلم. Mashia kumtuhumu Aisha na Hafsa kwamba wao ndio walomwekea sumu Mtume. Qala al-Majlisi inna al-Iyashi rawa bisanadin mu'tabar an as-Sadiq alayhi salam anna Aisha wa Hafsata la'natullahi alayhima wa ala abawayhima qatalata Rasulullah bisummi dabbaratahu. ولفظ الخبر عند العياشي عن أبي عبد الله جعفر الصادق أنه قال: تدرون مات النبي صلى الله عليه وسلم أو قتل؟ إن الله يقول: أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. روى العياش الشهادة عليها بأنها من أهل النار. Kumshuhudia kwamba ni katika watu wa motoni. Amesimulia al-Ayyash kutoka Jaafar as-Sadiq annahu qala fi tafsiri qawlihi ta'ala hikayatan 'anil nar, alipokuwa akisimulia kuhusiana na moto Allah aliposema laha sab'at abwab, kwamba moto na milango saba. Yu'ta bi jahannam laha sab'at abwab, akasema al-Ayyash kwamba moto wa jahannam utaletwa kwa na milango saba. Walbabu sadis liaskar, Na mlango wa sita ni wa askar. Wa askar kinayatun an Aisha, na askar ni kinaya kuhusiana na Aisha, kama zaama dhalika al-Majlisi, kama alivyojigamba katika jambo hilo al-Imam al-Majlisi, na haya kama walivyoyataja kwenye Bihar al-Anwar.